Yes bana, vipi? Mimi ni Voice of Siraji, hii ni Mwendokasi TV, hujakosea kuwa mahali hapa. Bana, siku ya jana utakumbuka kulikuwa kuna media, kwa maana ya anavyozungumzia media, na maana kuna vyombo vya habari viko pale kwa Harmonize kwa kuchukua content na vitu kama hivyo. Manake ilikuwa ni siku ambayo Harmonize alipanga kwa ajili ya media tu, lakini siku ya leo Harmonize bana ameipanga kuwa ni pool party, au sio? Ni siku ya kuvibe, kuenjoy na kula bata, na amesisitiza kabisa hataki media wala hataki mtu kuchukua video kwa maana ya kutunza memory ama kumbukumbu, au sio? Lakini hicho hakijamake headline sana. Kitu ambacho nataka nikusanue ni kuhusiana na wageni ambao amewaalika Harmonize kupitia Insta story yake. Unafahamu kwamba Harmonize pamoja na crew ya WCB wana ugomvi hivi, na moja ya watu ambao wana ugomvi nao ni pamoja na H Baba ambaye alikuwa ni moja ya friends zake Baba Levo, au sio? Alikuwa ni moja pia mdau wake kitambo, lakini pia Mwijaku ambaye tunamfahamu mwamba ni ndume la kuwili, anang'ata huku na huku, ni kama panya hivi, anang'ata huku anapuliza, na huwezi kushangaa kumuona Harmonize akimuongelea wala ukimwona Diamond Platnumz akimuongelea ama msanii yoyote, kwa sababu ni mtu ambaye huwa anadukoa dukoa hivi vitu, au sio? So Harmonize amefanya kitu cha tofauti kidogo, kitu ambacho pengine watu hawakutegemea kukiona, ndicho ambacho yeye ameamua kukifanya kupitia Instagram ama Insta story yake, baada ya kuwaalika watatu hawa, kwa maana Mwijaku, Baba Levo, lakini pia H Baba. Sasa kupitia Insta story yeye ameandika ujumbe huu ambao ulikuwa unasomeka kwamba leo nina furaha ambayo inaweza fanye nimuite Mwijaku, Baba Levo, H Baba pamoja. Leo ndio utagundua nani alikuwa kwangu kiunafiki na nani alikuwa upande wangu kimaslahi binafsi. Nataka kujua nani alikuwa mshikaji wa kweli kati yao, atakayewahi kufika na akavaa amependeza na nyeupe zake vizuri, huyo ndio mumzingatie zaidi. Mjue kabisa alikuwa rafiki damdam. Leo leo village, no medias, no recording for memory. Hapo alimaliza Harmonize kupitia ukurasa wake wa Insta story. Maana ni kwamba anataka kujua nani alikuwa ni rafiki yake wa kweli, anataka kufahamu nani alikuwa ni mshikaji, anataka kufahamu nani alikuwa kwake kimaslahi, nani alikuwa kwake kiunafiki na vitu kama hivyo, kwa sababu umeona baada ya H Baba kutoka katika crew ya Konde Gang, unafahamu H Baba ni moja ya mtu ambaye alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Harmonize mpaka ikafikia hatua wakafanya ngoma fulani virumba, kama utakuwa unakumbuka alifanya na nani huyu artist wa Kikongo Kongo ile Awilo Olongomba, yes. So alifanya ngoma hiyo, na moja ya story ambayo inasemekana kilichomtoa H Baba kwa Harmonize kwa maana ya Konde Gang ni kutokana na ngoma hiyo ambayo alifanya H Baba, na akasema kwamba Harmonize hakumlipa na amemdhulumu mpaka leo. Yani still mpaka sasa hivi H Baba bado anaendelea kusema kauli yake hiyo hiyo kutokana na Harmonize kutomlipa fedha hiyo. So ni sio kitu kirahisi kiasi hiko kwa Harmonize kuweza kumkaribisha H Baba, mtu ambaye always huwa anamzungumza vibaya katika media tofauti tofauti. Lakini sio na haina tofauti mkubwa sana na Baba Levo ambaye kabla ya Harmonize kuondoka WCB pia walikuwa na connection nzuri, walikuwa wanapiga story, walikuwa ni watu ambao wanafahamiana na vitu kama hivyo. Lakini pia Mwijaku ni mtu ambaye always unamjua kwamba anapiga story tofauti tofauti na Harmonize, Diamond, utamkuta huku utamkuta huku. So ni namna ambavyo Harmonize anajua kabisa watu ni marafiki zake na vitu kama hivyo. So anataka kujua nani ni rafiki wa kweli kutokana na mambo ambayo yameshaendelea katika mitandao ya kijamii. Na leo ndio pool party ambayo inawakutanisha masingo wote, au sio? Inawakutanisha na wadada wote ambao wako single, lakini pia washikaji ambao wako single matajiri. Kwa hiyo maana ya kutokuwepo kwa media, maana ya kutokuwepo kwa recording, utaelewa kiundani hapo, au sio? Mimi ni Voice of Siraji, hii ni Mwendokasi TV. Salia hapa kwa taarifa zaidi.